Mshukiwa huyu kwa jina Jones Onyango alikamatwa baada ya kupatikana na magwanda rasmi ya polisi pamoja na vitu vingine ambavyo amekuwa akitumia kuwatishia wakazi wa Webuye. Maafisa wa ujasusi waliokuwa wamemkamata walisema kuwa mshukiwa huyu alikuwa ametorokea Nairobi. Hakimu wa mahakama ya Webuye Crispus Owuor hata hivyo alimwachilia mshukiwa huyo kwa dhamana ya shilingi 100,000 huku kesi yake ikitarajiwa kusikizwa tarehe 25 Julai mwaka huu. Na kwingineko, gavana wa Busia Sospeter Ojamong amekanusha madai ya ripoti ya mamlaka ya mpito akisema kuwa kaunti yake haijatumia pesa zake kiholela. Wakati huo huo akithibitisha kuwa fedha kadhaa zimetumika kuwafunza wafanyikazi wao ili kuboresha huduma katika kaunti hiyo. Katika kaunti ya Nyandarua, hatma ya mradi wa kusambaza kawi kwa kutumia upepo sasa haijulikani baada ya wakazi wa kaunti mbili za Nyandarua na Nakuru kupinga kuendeleza kwa mradi huo. Wenyeji wa Kinangop, ambapo ndiko mradi huo umeanzishwa, wanasema kuwa hawakuhusishwa katika mipango ya kuanzisha mradi huo.
Hizo vitu kwa siku 14 wawe wameondoa. Kama hawatakuwa wameondoa, KK na watu ya Kinangop wataondoa. Tumekubaliana, tumesema tutaondoa.
Na hatimaye zaidi ya watoto 31,000 ambao wamefikisha umri wa kujiunga na shule za chekechea katika kaunti ya Nyandarua bado hawajajiunga na shule kufuatia hali duni ya madarasa. Kulingana na anayesimamia elimu Peter Macharia, watoto 29,000 tu ndio wameanza masomo kati ya watoto 60,000 ambao wamehitimu umri unaohitajika. Hassan Farah, Citizen Nipashe.